Yapata wiki sasa tangia uvumi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo kujiuzuru nafasi ya ukatibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutokana na fununu ambayo zimekuwa zikivuma kuwa anatembea na wakuu wa wilaya ambao wamekuwa wakiteuliwa. Lakini pia inasemekana kuwa ni mlevi kupita kiasi, hii ikiwa ni kinyume na miko ya Chama cha Mapinduzi katika uongozi wa ngazi ya juu. Lakini kwa sasa imeonekana barua ambayo imeandikwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo kuomba kujiuzuru kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barua inasema hivi: Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini, kunilea na kunivumilia wakati wote wa uongozi wangu. Mheshimiwa mwenyekiti, utakumbuka kuwa Aprili 30 mwaka 2021 niliteuliwa na Halmashauri Kuu CCM Taifa kuwa katibu mkuu wa CCM. Uteuzi wangu ulitokana na mapendekezo yako, upendo wako na uongozi wako wenye mapenzi mema kwangu, kwa chama na taifa. Mheshimiwa mwenyekiti, siku chache zilizopita nimechafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Hali hii imenikumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote na unapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni na utaratibu na miko na tamaduni za chama chetu. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba uridhie ombi langu kwako la kujiuzuru. Natambua ya kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi wako imara unaolenga kukuza na kustawisha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa mwenyekiti, sipo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusishwa au kusababishwa na nafasi yangu ya katibu mkuu na uvumi wa matendo au tabia na mienendo ninayochafuliwa nayo. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uridhie ombi langu. Mwisho, japo si kwa muhimu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yako, chama na serikali na taifa kwa ujumla. Na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote wako mtiifu. Akapiga sign, akaandika ndugu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hii barua ndo jinsi ambavyo imeweza kujieleza, lakini ikiwa bado haijathibitishwa na ukurasa rasmi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Hamisi Kigwangalla aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii ameweza kushare hisia zake kwenye ukurasa wa Twitter ambao kwa sasa ni X, ili kuweza kuhabarisha umma kutokana, anaonekana kwamba ni mtu ambaye ameumizwa sana na hizi fununu ambazo zimemkumba au kashfa ambayo imemkumba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo. Hamisi Kigwangalla ameandika hivi: kuna vitu vingi sana vinaweza kutokea kwenye uwanda wa siasa na michezo na utawala na mamlaka. Sio lazima viwe halisi au vya ukweli. Kwa bahati mbaya sana, ukweli huwa una mwendo wa kinyonga na uongo huwa una spidi ya ndege tai. Kama hayajawahi kukukuta, huwezi kuelewa ninachokisema, na unaweza kujisifu kuwa wewe ni mwamba msafi sana, mwadilifu na upo makini. Kama unaishi haya maisha yetu sisi binadamu, jifunze, thou shall never judge. Hujui kesho yako. Kwenye siasa kuna kupanda na kushuka, kuna kushinda na kuanguka. Yote ni matokeo tu. Tuombe sana ulinzi wa Mungu aliye juu, na tujifunze kuombea heri na kuunga mkono. Bado tuna safari ndefu sana, maana ndio kwanza tunaanza sasa, hatujafika popote. Tupendane ndugu zangu. Niliambiwa nimepiga mtoto mmoja hivi anaitwa Posh Queen. Sijui jamani, hata simjui. Sijai kuwasiliana naye na hata leo hii sina namba yake. Nilipotazama picha yake nikasema, wuu, mashallah, mtoto amesimama kweli kweli. Nikajua aliyenipiga alikusudia nini, na kwa mwonekano wa huyu binti hata ujitetee vipi utaonekana unazuga tu.
Unajua unajitetea kwa Mama Sheila huku unaona kabisa kirohoroho huyu hajanielewa. E bana, toa maoni yako yote hapo kupitia Taifa Jipya kuweza kupata habari zote ambazo zinakuwa za kwanza, lakini pia comment kuhusiana na trend ambayo kwa sasa zinakuwa zikiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika uongozi na serikali.